Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mash TV? Bado tupo ndani ya tawi la Young Africans Kariakoo hapa wakijiita ni watoto wa mjini. Kubwa zaidi tumekuja kuzungumza nao, wanalipi la kuzungumza katika mechi ambayo imekuwa na historia kwa miaka na miaka, karne na karne, lakini pia ni mechi ambayo huwa inatazama sana na watu wote, kwa maana ukaona Afrika Mashariki na Kati. Hii ni Kariakoo Derby, watani ama icon katika vilabu viwili ambavyo vimefanikisha ligi kuu NBC Tanzania Bara kuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika ni Simba na Yanga, na safari hii wanakutana tena ikiwa hakuna mnyonge, kwa maana mechi mbili ama takwimu za mechi za mwisho Simba ameshinda mara mbili, lakini pia na Young Africans ameweza kushinda mara mbili. Lakini katika mechi hii ya tarehe 5 Novemba, Benjamin Mkapa, Simba ndio mwenyeji. Tumekuja kuzungumza na wageni wanaendaje, wanalipa kuzungumza kuelekea dabi hiyo ya tarehe 5. Bwana kiongozi, kwema?
Kwema kabisa, mambo.
Majina yako bwana?
Asante sana.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Rashid Mandwanga. Mimi ni makamo katibu wa tawi la gerezani Kariakoo watoto wa mjini kama ulivyosema.
Sawa.
Ndio.
Sawa, tumekuja kuzungumza bana, nyie ndo wageni, mnaendaje sasa tarehe 5?
Sisi ni wageni kwa maneno, lakini sisi sio wageni wa dabi, sio wageni wa Dar es Salaam, sio wageni kwa maneno, kwa maana kwamba ule uwanja kwa sheria za FIFA na CAF zinaeleza kwamba lazima kuwe na mgeni na lazima kuwe na mwenyeji.
Wageni kwa maneno.
Kwa hiyo wageni kwa maana hiyo, lakini kwa wageni wa mji au wageni wa dabi sisi sio wageni. Naam.
Sasa Gamondi, Robertinho wote wamekuwa seme hawana muda mrefu, pengine hii dabi itakuwa pengine na ugumu wote kuelekea tarehe 5.
Kiukweli kabisa dabi haiwezi kuwa rahisi hata siku moja. Huo ndio ukweli kwamba dabi lazima iwe ngumu. Dabi ni mechi ambayo kila mmoja anataka kushinda na kila mmoja anahitaji heshima, lakini inategemea sasa na umejiandaa vipi kuikabili hiyo dabi. Sisi kama Yanga tumejiandaa na mechi hiyo, na tulikuwa tunajua wiki mbili zilizopita kwamba tutacheza mechi na watani zetu tarehe 5 ya mwezi wa 11. Hilo tunalifahamu, lakini wasiwasi wangu tu mmoja tu kwamba nasikia kuna vikao vikao huko. Sasa hivyo vikao hivyo kabla ya mechi hivyo, mimi na wasiwasi mechi inawezekana tarehe 5 isiwepo. Kwa sababu mechi iko tarehe 5. Leo tunazungumza tarehe 30. Watu waishakaa vikao zaidi ya 4. Na unakumbuka hawa wana michezo wa kususiaga mechi hawa, hasa wakiwa wageni. Wakiwa wageni tu wanasusa mechi.
Wanasema wanabadilisha tarehe.
Alafu ule mpira unaopigwa Yanga pale, she ule mpira sio ukani, unaweza ukaongea nje tu, lakini uhalisia wake ule mpira she unatisha. Yaani unatisha sana. Kwa hiyo hivyo vikao wakae, lakini tunawaomba TFF. Tena hii katika hili tunawaomba sana. Mimi nakwambia leo na wasiwasi hiyo mechi inaweza isiwepo tarehe 5.
Naweza wakaahirisha.
Wanaweza wakailisha kwa sababu gani? Sisi Yanga ni kama vile unavyoona gari ya Volvo. Ushawahi kuendesha gari eh? Kuna gia zile unapanga gia. Unaweza ukaanza kutoka na 1, 2, wakati mwingine ukatoka kwenye 2 ukapiga mkoba mpaka 5.
Moja, mbili, ya.
Sawa. Wakati mwingine ukatoka 5 ukapiga mpaka gia namba 10 kwa sababu ile gari ina gia 12. Sasa sisi ndio tulivyo. Tukapiga mtu mkono, tukapiga mtu mkono, katikati hapa tukarudi tukapiga namba 3. Sasa hivi tukumbuka tupo kwenye namba 2.
Nakumbuka.
Unaelewa? Tupo kwenye namba 2. Hasa kuna hatari sasa. Hapa tukatoka kwenye namba 2, usishangae tukaja kusimama kwenye namba 5 tena. Alafu ngoma ndio ikawa hivyo, kwa sababu hii ngoma sasa hivi haipo kwenye mteremko.
Ikarudi sasa.
Hii ipo kwenye tambarare.
Mara neutral.
Kwa hiyo hapo wewe unaamua wewe tu gia gani uvae, alafu ukiangalia sasa hakuna kibao kinakuruhusu, unatembea zaidi ya speed mita 50. Kwa hiyo hawa hilo wanalijua. Sasa wakae kwa mkao wa kutulia. Sasa hivi gari ipo gia namba 2 na kurudi namba 1 si rahisi, kwa sababu hapa hakuna mlima wa kupanda.
Bwana.
Yaani sisi ni kutiririka. Kwa hiyo tunaweza kukamvisha mtu gia namba 4, namba 5 na kuendelea. Hilo wajiandae nalo kabisa, tunaongea. Hivyo vikao viwe vikao vya amani. Wasiwasi wangu mimi wasije wakakimbia tarehe 5, kuogopa wasije wakakimbia tarehe 5, kwa sababu Yanga sasa hivi tumejipanga.
Wasije wakakimbia.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, rais wetu kampa hekima na wasaidizi wake, kasajili wachezaji wazuri, benchi la ufundi limetimia. Kwa hiyo sisi wana Yanga majukumu yetu ni kufika uwanjani kushangilia timu yetu. Azam kama ulivyoona walikuja kwa nguvu kubwa kuipambania Yanga.
Mkawarudisha Chamazi.
Yaani tumeurudisha Chamazi, piga pale pale, alafu tukaambia sisi ndio Yanga, sisi ndio timu ya wananchi. Kwa hiyo sisi kuja kutuwekea sisi kutukomalia haiwezekani. Sisi tuna jambo letu kama Yanga, tuna jambo letu zito. Kwa hiyo hawa jamaa sisi ndio tulikuwa tunawatafuta.
Yaani hakuna hata mwana Yanga hata, yaani umeshaingia kwenye 18.
Ushapatikana sasa.
Yaani umeingia kwenye 18 na sisi kwenye 18 hizo hatuwezi kufanya makosa. Yaani kama walipata bahati alirudi mara mbili shehe. Bahati haiwezi kurudi. Ile bahati uliyopata Tanga kule, ile haiwezi kurudi. Yaani hata wafanyeje, si timu tunayo.
Hairudi tena.
Yaani timu yetu sisi kama unavyohisi labda pilau, sijui tuite chakula gani, kila kitu kipo humo ndani. Kila kitu kiko humo ndani.
Sawa.
Yaani wewe sasa hivi unafungwa na mtu yote kama mzee alivyokuambia hapa.
Bwana.
Ila sasa hii siri mzee katoa. Anatakiwa asitoe hiyo siri ya kuambia kwamba sasa na mimi niongee, lakini ndio silaha zetu za makambi.
Kakosea kutoa sasa.
Sisi Yanga sasa hivi hatutegemei mtu mmoja.
Sawa.
Yaani yote anakufunga. Ushahidi umeonekana, Azam kapiga Aziz Ki hat-trick. Mechi ya juzi kafunga Max Nzengeli kapiga goli 2. Mechi inayokuja ukisema umkabe sasa sijui waulize watamwogopa Aziz Ki au Max. Wakishangaa wanamkuta yao yao huyu hapa anaweka.
Huyo hapa kaweka.
Wakishangaa wanamkuta Mzize huyu hapa hodi. Kama vipi unaweza kukuta tena Mwamnyeto mwenyewe anapiga hiyo. Sasa kwa hiyo sijui anamkaba nani. Wao wana wachezaji wa kuhesabika. Sisi hatuna wachezaji wa kuhesabika.
Wenyewe sasa wenyewe wanasema mechi hii mgeni wao rasmi ni mkandaji, atawakanda sana.
Sisi unasema?
Amesema mechi hii mgeni wao rasmi ni mkandaji.
Mimi sisemi kama kule kuna mkandaji, kule kuna mbahatishaji.
Mbahatishaji.
Mbahatishaji yule sio mkandaji, yule ni mbahatishaji. Alitubahatisha, akatufunga, tunakubali tulifungwa na yeye, lakini yule sio mkandaji. Mkandaji ni Aziz Ki, yule ndio mkandaji halisi.
Aziz Ki.
Yaani kama hilo neno la mkandaji apewe Aziz Ki, kwa sababu ndio amekanda.
Sio yeye.
Kakanda nini yule? Yaani si yule mtu katoa pointi 3 na magoli 3 kafunga yeye, sasa ndio unamuita mtu mwingine mkandaji. Mkandaji Aziz Ki kawakanda watu. Sasa na mechi hii hapa sasa, kama wao wanataka kuona mtu mkandaji anakandwa vipi, basi wasubiri tarehe 5, sisi atapatikana mkandaji asilia sasa mwenye cheo chake cha kukanda atapatikana tarehe 5.
Sawa, Young Africans sasa mlijiwekea ama Ally Kamwe alisema mnahakikisha kwamba mpaka mzunguko kwanza unaisha kuelekea mzunguko wa pili alama 12 lazima muwe mmeondoka nazo zote. Sasa wenzenu wamesema wanataka kuendeleza ubabe, ina maana kwamba hakuna hofu yoyote. Wamesema wanataka kuendeleza ubabe wa utani, ina maana kwamba hiyo tarehe 5 wamesema kwamba yani kwa vyovyote vile yani mpaka mseme.
Kwanza unaposema wanataka kuendeleza ubabe, mimi hapo sikuelewi, kwa sababu wale hawana ubabe wote kwetu kwamba wanaotaka kuendelea.
Wapo yani kwa maana kwamba anasema ni wanawafukuzia sasa, maana mmepishana tu mechi ila alama mko sawa.
Alama tuko sawa, mechi tumewazidi sisi, tumecheza nyingi zaidi.
Ila mechi mmewazidi.
Kwa hiyo huo ndio ubabe sasa au huo sio ubabe? Kama wababe ni sisi, ukifuata historia, mimi sio mtu wa historia zaidi, mimi ni mtu wa science.
Sawa.
Sawa, kuna mwalimu wa historia Yanga yupo, anaweza ukienda atakupa historia vizuri. Mimi nitakupa mambo ya kisayansi, kwamba naamini kabisa Yanga tangia ianzishwe mwaka 35 na Simba mwaka 39, 36. Sisi ndio kila takwimu ya mpira wa miguu tumewazidi. Kwa hiyo sisi ni mababe kwao wao. Wao hawawezi kuwa wababe kwetu. Wale ni washindani tu wa karibu ambao wanajipapatua, wanataka kutoka kule waliko watukaribie. Hawajatukaribia kwa chochote. Hawa mabwana hawajatukaribia kwa magoli, hawajatukaribia kwa mechi kuwafunga na kufungana, hawajatukaribia kwa vikombe. Yaani ukihesabu kila aina ya takwimu za mpira wa miguu, hawa mabwana hawajatukaribia, hawajatufikia, hawajatuvuka, hawajatuzidi. Yaani hawa ni washindani wetu kwa sababu wako Tanzania na baada ya sisi ndio wao. Lakini kusema kwamba wao wanataka kuendeleza ubabe kwetu, wale hawana ubabe wowote. Yaani sisi ndio wababe kwao. Sisi ndio wababe kwao kwa sababu tumewafunga mara nyingi, tumewafunga magoli mengi, tumeanza timu yetu imeanzishwa kabla yao. Sisi tuna mashabiki wengi, tuna viongozi wazuri, tuna benchi la ufundi zuri, tuna wachezaji, kila kitu. Timu yetu inaenda sasa hivi kidigitali, tuna wanachama ambao wanatambulika kikatiba. Sasa hebu nikuulize wewe, mwana Simba gani ana kadi ya wanachama ambayo inatambulika kikatiba? Labda swali sasa nirudishe kwako wewe.
Unataka kuniambia mashabiki wa Simba hawana hizo kadi?
Kadi zao zile za mkoloni, zile kadi za vitabu vile. Yaani akiwa mwanachama hata alipe ada, anasubiri uchaguzi ndo aende kule kwenye mkutano akachague kiongozi basi. Sisi Yanga hatuko hivyo.
Hizo ndo kadi zao.
Sisi Yanga mwaka huu ukiisha mwakani wewe sio mwanachama, inabidi urenew kadi yako uwe mwanachama. Kwa hiyo hilo wao hawajafikia. Sasa tukienda tu kwenye takwimu hiyo ndogo, tuna ambayo ndogo lakini ni ya msingi sana. Wao hawana. Hao wanakuwaje sisi wanakuwa wababe? Hawezi kuwa wababe kwetu, sisi ndio wababe wao. Na tunawaomba kabisa, tunawapa ushauri lakini wajitahidi ikiwezekana ili huu ushindani uliokuwepo sasa uendelee, basi watoke huko waliko Waje kuiga at least hichi tunachokifanya sisi. Kwa sababu watakavyokuwa hawako hivyo, si mwakani tena hii Yanga hii unayoiona. Yaani itakuwa Yanga nyingine kabisa. Yaani Yanga ni hatua zile za kimaendeleo. Wanasema maendeleo ni kitendo cha hatua kwa hatua, na kila hatua iliyopita inakuwa ni bora zaidi kuliko ile, yani hatua iliyopo.
Endelezo.
Kwa hiyo sisi Yanga uliyoiona mwaka jana nafikiri umeiona. Wewe ni mwanamichezo na unaelewa mpira na ni mwandishi. Na Yanga ya mwaka huu unaiona, na kuahidi Yanga ya mwaka ujao usitarajie kuwa hivi. Sasa wao kama watabaki hapa walipo, hivi unategemea kitatokea kitu gani hapa? Ndio maana nasema tunawapa ushauri watoke huko waliko, na wao ikiwezekana wasukumane sukumane at least hata wafike robo yetu.
Wafike robo.
Wafike, kwa sababu kutufikia sio mchezo shehe, kuweza kuliendesha hili jambo kama engineer anavyofanya na wasaidizi wake. Yeye sasa yule jamaa mimi nampa saluti sana. Yaani yupo vizuri. Anatufanyia mambo yetu Yanga kama tunavyotaka. Yaani Yanga sasa hivi imesimama. Yanga sasa hivi sio Yanga ya bakuli. Yanga sasa hivi kocha Gamondi akisema anamtaka mchezaji sehemu fulani, huyo mchezaji atapatikana. Kwa sababu Yanga tuna hela, Yanga tuna wanachama, Yanga tumeingia mikataba na makampuni mengi, mikataba ambayo ni halali, ambayo mikataba ya kisheria, ambayo mikataba inalipa. Kwa hiyo tunawaomba hawa jamaa hawa pamoja na wao wanaangalia kutoka sisi eti wachukue pointi tatu. Pointi tatu kwetu hawezi wakachukua, kwa sababu sisi tumesajili wachezaji wazuri ili tuweze kupata matokeo mazuri. Hiyo ndio kiu yetu. Na rais pia, wachezaji, benchi la ufundi hilo wanalifahamu. Kwa hiyo wasitegemee kama wanaweza wakatufunga kirahisi timu ambayo ni ya gharama vile. Sio kweli, haiwezekani. Haiwezekani. Timu yetu ni ya gharama sana.
Sawa.
Mishahara wanaolipwa wachezaji wetu ukilinganisha na wale jamaa ni tofauti. Ni vitu mafuta na maji, ni mafuta na maji yani.
Tofauti mafuta na maji.
Tofauti. Sisi tunalipa hela vizuri. Wachezaji wetu ni wa gharama. Sasa Aziz Ki analipwa kijani, hebu nikuulize wewe.
Walikuwa wanasema eti